Moja ya vijiji vya Sudan, kijiji kinajulikana kwa jina la Riful Manaqil, kijiji katika nchi ya Sudan ambacho watu wake maisha yao ni duni, ni watu maskini, ni watu wana maisha ya kawaida kabisa. Wanasema kwamba katika kijiji hicho palikuwa na binti mmoja mdogo ambaye yeye kila siku anakwenda shule na mikate yake anakwenda kuuza, lakini yeye anapaswa aingie darasani asome, lakini hakuna uwezo wa kusoma. Baba yake amekufa na mama yake ni mtu maskini, kwa hivyo ni mtoto yatima. Akitoka na kapu lake anakwenda kuuza mikate shuleni, wenzake wanasoma. Lakini pale alipokaa yeye anasikia wenzake wakisomeshwa kupitia dirisha. Kwa hiyo anasikiliza wenzake wakisoma na yeye anauza mikate yake. Siku moja mwalimu alipoingia darasani akafundisha, akauliza swali. Hakuna mwanafunzi aliyenyanyua mkono kujibu. Mwalimu anawauliza, anarudia swali, lakini hakuna mtoto aliyenyanyua mkono kuuliza swali. Na ni level ya primary school. Yule mtoto aliyekuwa nje kule dirishani akanyanyua mkono. Mwalimu akamuona, akamwambia, njoo njoo binti yangu, wewe unaweza kujibu? Asema naweza kujibu, sogea. Haya nijibu. Akiwa nje ya darasa akatoa majibu sahihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lile likamgonga yule mwalimu, likamfanya aamue ndani ya moyo wake kwamba huyu mtoto lazima asome. Alipotoka darasani akamfuata mkuu wa shule akamwambia, mimi nitatoa sehemu ya mshahara wangu kumlipia huyu mtoto. Siwezi kumsomesha, lakini namlipia kufanya mitihani. Sehemu ya mshahara wangu nitatoa ili aweze kufanya mitihani. Akawafuata baadhi ya walimu wanaofundisha darasa lile, akawaambia kuna mtoto anauza mikate hapo nje na huwa anasikiliza masomo, naombeni aendelee kuwepo nje ya dirisha asikilize nyinyi mkisomesha pia. Hali ikaendelea vile, akamlipia mtihani yule mtoto, akaingia kwenye chumba cha mtihani. Matokeo yalipotoka, hakuwa wa kwanza tu katika darasa lile, bali katika standard zile za primary school alizokuwa akisoma wote aliwashinda, akawa wa kwanza.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Basi aliendelea kumlipia mpaka akamaliza primary school, kisha akaingia kidato cha kwanza sekondari. Kaka yake ameshakuwa kuwa, akawa anatengeneza, anatembeza toroli la mikate anauza. Akamlipia dada yake kumaliza O level, kaenda mpaka A level. Yule mwalimu akapata nafasi ya kufundisha katika moja ya nchi za Gulf, za Khaliji. Akaondoka akaenda kufundisha. Alikuwa akitoka kule akipata likizo anarudi Sudani, kisha anakwenda kule. Maanake msimuliaji wa kisa ni mwalimu mwenyewe. Baada ya miaka 16 yule mwalimu kishafikia umri wa kustaafu, ashamaliza mkataba wake kule, akarudi Sudani. Aliporudi Sudani alikuwa na mwenzake ambaye alikuwa kufanya kazi kule katika moja ya nchi za Khaliji. Wamerudi Sudani na rafiki yake. Siku moja yule rafiki yake anamwambia hivi, mimi na mtoto wangu anasoma katika university ya Khartoum, anasomea udaktari, naomba twende tukamtembelee. Wakaongozana mguu mosi mguu pili, wakaenda mpaka university ya Khartoum kumtembelea nani? Kijana wa rafiki yake Anaisomea nini? Udaktari. Anasema walipofika pale wamekutana na kijana, wakatoka wakaenda katika eneo la kula chakula, wakapata chakula, wakawa wamekaa watatu, mwalimu, rafiki yake mwalimu na mtoto wa rafiki yake. Anasema kwa mbali palikuwa na mwanamke amevaa hijabu na yeye amekaa. Yule mwanamke akawa anawatizama sana, mtizamo sio wa kawaida. Kwa lugha yetu ya Kiswahili amewakazia macho kiasi kwamba yule mwalimu mtu mzima akaona si jambo la kawaida. Akamuuliza yule kijana mwanafunzi, mtoto wa rafiki yake, kwamba yule mwanamke ni nani? Naona anakutizama sana. Yule kijana akamwambia, humjui huyu? Huyu ni profesa fulani. Huyu mama ndio profesa mwenye umri mdogo kuliko wote hapa chuoni, na ni maarufu, anajulikana sana na anafundisha marhala ya juu kabisa university. Wakati wanazungumza, yule mwanamke akatoka mbio kule, akashindwa kuvumilia, akaja kumkumbatia kwa nguvu yule mzee. Akamkumbatia sana yule mwalimu, anambusu. Yule mzee anasema kuna nini? Mwanamke yule analia. Kisha anamwambia yule mwalimu, unijui nini? Mimi ndio yule mtoto wa dirishani. Mimi ndio yule mtoto wa dirishani. Huyu mwalimu mtu mzima anasema nikalia sana. Anasema nililia sana kwa jambo ambalo mimi nishanisahau katika maisha yangu. Na kilichonifanya nilie ni kwamba ninafikiria amali nyingi, lakini kumbe nina amali ambayo sikumbuki kabisa, ambayo imemfanya mtu ambaye anaashiriwa vidole katika university. Mwanamke yule akamwalika mzee mwalimu yule nyumbani kwao. Mashaallah, wanaishi maisha mazuri, nyumba maridadi, akamuona mama yake. Lakini kisa hiki kina mafunzo mengi kwamba mtoto huyu pesa, uchumi zilikuwa zimnyime elimu, lakini kumbe ni mtu hodari sana, angeweza kuleta ukombozi mkubwa, na ile fursa aliyoipata ameonyesha. Sasa suala ni kwamba kuna wangapi kama yeye?